Walillahi ala nnasi hijjul bait man istataa ilayhi sabila. Allah amefaradhisha kwa watu hija kwa yule ambaye ana uwezo. Atakikana mwenye kuhiji awe nao azadu warahila, awe na masurufu, na wengi tunao uwezo wa sasa hivi wa kwenda hija. Na miongoni mwa mambo ambayo ni istitaa asiha, uwe vile vile una afya njema. Hija yatakana mikiki mikiki. Walilmar'a, na kwa mwanamke yeye kupatikane maharimi yake wa kwenda naye. Inafika wakati wallahi mtihani. Kuna mashirika ya Kiislamu ambayo yanaleta tiketi za hija kwa Waislamu. Waislamu wanashinda kupewa. Mtu haswali hata mara moja hajaswali, lakini anapewa tiketi aende hija. Ibada zote hizi zinafungamana na swala. Unakwenda hija na huku hauswali, hija yako ina mushkili. Sasa unampaje mtu ambaye tayari kuswala? Huku nyumbani aswali, kule itakuwaje? Ndio maana mtu amekwenda kuangalia mchi na mji, alafu arudi zake kapiga mapicha mengi akiwa Arafa, yanatumwa kwenye Instagram na huko na huko na huko na huko. Ndio watu wameona fahari. Ria, Muislamu atakana afanye ibada zake kwa siri. Ya Rasulullah, alikuwa anamuuliza Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume wa Mwenyezi Mungu, naral jihad afdalul amal, tunaiangalia jihad kwamba ndiyo ibada bora, ni amali bora zaidi. Afala nujahid, kwa nini sisi tusifanye jihad, tusiende jihad? Mtume sallallahu alaihi wasallam faqal, akasema, lakin afdal jihadi hajj mabrur, jihadi bora sana yenye thawabu nyingi ni hajj mabrur, ni hija ambayo Allah ameikubali hija hiyo, haina tatizo. Umekwenda hija ukafanya kila kitu ambacho kinastahili hija, wewe ukakifanya. Man hajja, yeyote ambaye atakwenda kuhiji, wala yarfuth, akawa mtu huyu hajafanya mambo ya kipuuzi, wala yafsuk, na asifanye mambo ya ovu ya maasi, rajaa kayaumin waladathu ummuhu, atarudi kutoka hija kama vile siku aliyozaliwa na mamake, anatoka tumboni, hana dhambi hata moja. Kama bayana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ithma tarikina lihadha rukn, Bwana Mtume amebainisha wazi kwamba wale ambao wataiacha nguzo hii ya hija, akaiacha, lakini almutahawinin, wanapuuza watu hawa nguzo hii ya hija, lakini uwezo wanao. Mtume akasema, man malaka zadan, yoyote ambaye atamiliki masurufu, atamiliki fedha za kumpeleka hija, falam yahuj, alafu mtu huyo asiende kuhiji. Uwezo anao, kipando anacho cha kumfikisha kule, alafu asiende hija. Fala alaihi an yamuta yahudiyan au nasraniyan, si tatizo mtu huyu kufa akiwa ni Yahudi au akiwa ni Mnasara. Fedha uliyokuwa nayo iandae uende hija, isije wakati unaofika huko ukaondoka duniani ikawa ni wabaun alaik, ikawa ni tatizo juu yako fedha zako.